Nipe daftari la kusaini hilo.
Za asubuhi.
Fanya chapo basi.
Hii hapa.
Kwa hiyo hawa ndio waliofika mpaka sasa hivi. Atakayefika saa hizi mwambie aje ripoti ofisini kwangu.
Anko.
Anko na wewe. Twende chap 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 chap.
Eh? Naona wazee wa Simba.
Niite Kibu Dennis mkandaji.
Ndio mnaenda kukando huko ndani.
Yaani kukando unamaanisha nini tena?
Yaani bosi amefika mapema sana. Nyinyi ndio mnafika sasa hivi.
Alo we. Kwa mama ndani kimewaka, amekiwasha.
Eh. Haya, nendeni kwa Pilato.
Ndugu yangu, habari za asubuhi.
Salama.
Umeamkaje? Sasa tulikuwa tuna nani? Tunaomba daftari tusaini bwana.
Tupe tusaini tu.
Yaani tumefika sasa hivi. Madam Vanessa amepita hapa. Madam Vanessa kafika hapa amepiga mstari kwamba atakayefika nyuma yake aende ofisini kumuona.
He, tena.
Afika madam.
Madam kafika.
Kwani utaratibu wa kazi ndani upoje? Utaratibu ni kwamba wafanyakazi inabidi wawahi bosi au nyuma, si?
Yaani ni kwamba mmechelewa kufika, muda umeshapita.
Kwani saa ngapi?
Sasa hivi inaelekea saa 3 kabisa.
Hapo haya ni masuala yako kila siku nakwambia tuwe kulala, tuwe kuja kazini. Haya wewe ndio unasababisha.
Jamani ngojeni, mnaweza mkatoka nje kidogo. Hapa ni ofisini.
Unaona mambo yako?
Haya sio kuongelea hapa, twende basi.
Kwa maana mtu anakueleza nini?
Twende bana.
Niache bwana. Afu nimeona mmepanga mzigo pale. Sasa ule mzigo tutakuja kupanga si wenyewe. Afu nikuibie tu simu, sawa? Nikuibie tu simu. Mimi yule madam simuogopi hata kidogo. Sawa? Mimi madam akinizingua na mimi napiga Mimi na tena mwage mnamwambia, mwage mnamdokezea kwamba yule kijana sio kumchezea chezea ovyo.
huyu madam.
Ngoja tufanane naye. Mtoto wa kike wewe unaogopa je mtoto wa kike? Kisa boss. Ah wewe tutakuwa tunaendekeza uzembe sasa. Tunaenda wewe twende ndani. Twende tukajitetee. Haya. Sasa pale ni kujitetea. Yaani mama yangu. Hivi kuna viadhabu ambavyo wanatoaga kweli?
Sijui naye. Maana yule madam.
Inapo wewe misodo umepigaje hapo?
Oya, vipi hapo?
Safi.
Naona mnaendelea na usafi.
Vipi jamaa, mbona leo jikoni mapema sana? Kulikoni?
Atakuwa anajua kuna misosi huku tunafaidi. Wewe uko getini, kwanza si umekunywa chai wewe?
Kaa jamani, kwa hiyo mtu hata asije kujiliwaza hivi, mnajua kukaa pale getini panaboa sana.
Hata hivyo mimi nimekuja kutembea tembea tu hapa, nanyosha tu miguu. Halafu hivi mliwaona wale vijana wawili?
Nimewaona. Yaani wamekuja ovyo ovyo. Kwanza wale vijana hawana bahati kabisa. Maana wameanza kazi na bosi kabadilishwa na yule madam, watawezana kweli?
Wale jamaa leo wamechelewa. Na anavyoonekana yule dada sijui.
Siku mbaya kazini kwa vijana.
Mimi yule madam akija kuniletea dharau, yani nitakichafua hamtoamini.
Lakini mbona mimi bosi namuona hapo kawaida tu. Unajua jana kabla hajaondoka kazini kanisaidia kujaza zile fomu za manunuzi.
Alikuwa anakusaidia au alikuwa anakuchora? Unapomwona yule madam wa kukusaidia wewe.
Haya, mimi wacha nikatulie kwenye kitengo changu.
Haya ndugu yangu, katulinde sasa.
Hivi nyinyi mnakuja hapa sasa hivi? Afu mnakuja mpo rafurafu tu. Hivi mkijiangalia hivyo mnaweza mkafanana na wafanyakazi wa hapa?
Hapana, tunaomba tusamehe bosi. Tusamehe bosi.
Haya, wamiliki wa kampuni mnaweza mkaniambia mmechelewa, mlikuwa mnafanya nini na mlikuwa wapi?
Tulikuwa tuna msiba.
Hivi nyinyi kwani mnaishi pamoja?
Hapana. Ndio.
Hivi nyinyi mnahisi mnaweza mkacheza na akili yangu eh? Nyinyi hapo mnahisi mnaweza mkacheza na akili yangu? Nitawakata mshahara mwisho wa mwezi.
Ah, bosi, nani tunaomba utusamee, tunaomba sana bosi wetu.
Tusamehe.
Kweli bosi, tusamee maana ukitukata mshahara utakuwa umetukanyaga sana bosi.
Tokeni huko, nendeni kwa Jaden akawape kazi.
Shukrani sana bosi. Bosi asante. Wewe bosi, sisi tunakupenda ujue. Unaupiga mwingi mitano tena.
Sleepless Beats. Never give up and never lose hope. Never give up and never lose hope. Never give up and never lose hope. You gotta fight. Never give up and never lose hope. Never give up and never lose hope. Never give up and never lose hope. You gotta fight. Asante Mola, leo nimeamka asubuhi kumekucha, naianza siku kwa amani na furaha, najipanga kuisaka hiyo sadali. Japo heka heka nyingi najikaza kuipata, manyanyaso, chuki, madharau na vimbweka, yote hiyo mitihani usijali, kazini tafrani sina.
Wewe.
Abe madam, shikamoo.
Shika yako kama na faidi. Unafanya nini hapa?
Adeki.
Umeanza wapi na unaelekea wapi?
Nimeanzia huko na huko ndo namalizia.
Hasa tofauti ya huku na huko iko wapi hiyo tofauti? Nataka urudie hapo kote.
Lakini madam huko nimedeki.
Wewe usinijibu.
Never give up and never lose hope. Never give up and never lose hope. Never give up and never lose hope. You gotta fight. Never give up and never lose hope. Never give up and never lose hope. Never give up and never lose hope. You gotta fight. Asante Mola.
Dada, tungekusaidia kuchagua chagua.
Be. Asante, nachagua mwenyewe.
Dada, sema tukusaidie. Si unajua sisi kama Yesu tunasaidia watu waliolemewa na mizigo.
Kwenye masuala ya biashara wanasema mteja ni mfalme. Kwa acha sisi vibaraka tukubarakie.
Asante jamani, mna vituko nyinyi vijana.
Ah, si kawaida yetu.
Yaani hapo ukichukua hii utaenjoy.
Karibu sana bana. Tukusaidie kuchagua.
Asanteni jamani. Nyie vijana mna vituko.
Haya basi sisi tupo.
Haya, asanteni.
Karibu tena.
Asanteni kwa ukarimu wenu. Da. Kwenye biashara yangu ningepata vijana kama hawa, haki ya Mungu nisingepata hasara.
Shedi, nataka ukaniletee chakula.
Chakula gani?
Nataka chipsi kavu, niwekee kachumbari na sausage na maji ya kunywa.
Ah, sawa.
Wewe Shedi.
Vipi unaona?
Ah, oda wapi? Unaitwa na madamu
Ah, kumbe ni madam.
Eh, na uende na asipokushushua nipo pale.
Alafu mbona mimi simuogopi madam wala nini? Madam mwenyewe anaonekana kitoto cha 2000 hivi.
We. Ah, ndio uende.
Naam.
Wewe.
Naam.
Hiki chakula mpika wewe?
Eh, nimekiandaa mimi madam. Vipi, umekielewa?
Ningekuwa nimekielewa ningekula kidogo namna hii. Kama upishi wenyewe ndio huu na kwa hadhi ya sehemu hii, basi wewe bado.
Lakini madam, mbona huwa tunapikaga kila siku hivi hivi?
Vipi, kuna shida?
Mwambie.
Hakuna tatizo. Sema madam alinda nije nitoe vyombo tu hapa.
Basi kama hamna shida utaniwekea msosi hapo ofisini, mimi kuna issue moja naenda kushughulikia hapo.
Shida haina shida.
Ah, poa.
Habari.
Sawa.
Kaka, nataka kufanya malipo.
Na bila shida.
Afu, hii chakula umeandaa mwenyewe?
Eh.
Sure. Ni mara ya kwanza kuja kula hapa. Kiukweli chakula chenu ni kitamu sana, nimekipenda. So, nilikuwa nataka mawasiliano ili niwe naweka oda mapema.
Ah, bila shaka utazunguka hivi pale mapokezi, utaenda kupa business card.
Oh, mna business card?
Yeah.
Wow. No. Kuhusu chencho sijali. Kwa kweli chakula ni kitamu sana. So, hiyo utapata soda, okay?
Ah, asante.
Okay, bye.
Ah, karibu tena.
Okay.
Ah.
Washedi.
Naam.
Mteja ametoa shilingi ngapi? Amekula chakula cha shilingi ngapi?
Amekula chakula cha 3000.
Na ametoa shilingi ngapi?
Ametoa 5000.
Hiyo hela yote utaipeleka mapokezi. Hakuna kitu cha bure hapa. Toa vyombo hivyo.
Sawa.
Ila usichoke, vumilia, ipo siku nawe utatoboa, hiyo mitihani utaiondoa, nayo sajali itakujia. Ila usichoke, vumilia, ipo siku nawe utatoboa, hiyo mitihani utaiondoa, nayo sadali itakujia. Elimu sio pesa kijana we, kikosa hiyo pesa utasota ise. Kikubwa pambana na kila ise, tafika mbali, never give up we. Elimu sio pesa kijana we, kikosa hiyo pesa utasota ise. Kikubwa pambana na kila ise, tafika mbali, never give up we. Never give up we. Never, never give up.
Huu mzigo lazima tukao tumeusahau, kwa inabidi tuupange wenyewe. Upange.
Wadogo, jiongeze basi.
Eh?
Jiongeze.
Iko nini? Tunakopanga.
Hii mizigo haipo kwenye hesabu na ndio maana imesahaulika hapa. Kwa hapa cha kufanya hii tuondoke nayo tuende nayo nyumbani.
Tunatoka nayo vipi sasa? Kwisha habari. Haya mkate sasa.
Utaiondoa, nayo sajali itakujia, ila usichoke, vumilia, ipo siku nawe utatoboa, hiyo mitihani utaiondoa, nayo sadali itakujia. Elimu sio pesa kijana we, kikosa hiyo pesa utasota ise. Kikubwa pambana na kila ise, tafika mbali, never give up we. Elimu sio pesa kijana we, kikosa hiyo pesa utasota ise. Kikubwa pambana.